Media Bukavu TV katika muda wetu habari huyu asubuhi mapema. Leo ni tarehe 10 na karibu ndani ya Media Bukavu TV katika muda wetu habari huyu, muda wa saa 2 asubuhi, kuwapasha habari zetu katika ndani ya studio kwa muda wetu wa kipindi hiki. Kumbuka leo ni tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka wa 2026. Kwa majina ni mwanahabari wenyu Nelson, nikiendelea kuwapasha habari za kila mara na kuwapasha habari zinavyoonekana ndani ya mashariki ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa sasa haya muda tunavyozungumza kwa sasa, mambo inaendelea kupatikana na mambo inaendelea kubadilika katika uwanja wenye mgogoro wa vita ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika vijiji kadhaa kwa sasa. Mashambulizi ikionekana katika upande wa Sud Kivu na upande wa Nord Kivu katika maeneo haya. Kumbuka katika muda huu tunaozungumza leo ni tarehe 19, mapambano yanaendelea kuzuka katika milima huko majuu ya Plateau na kuelekea upande wa Nord Kivu. Kwa sasa jambo ni tete kutete. Kabla nizungumze mengi, hacha tusalimu kwanza mashabiki wanaotufuatilia moja kwa moja kutokea ndani ya sekta tofauti ndani ya mashariki ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa ujumla. Tunawasalimu taidi na mweke komenti yenu mara moja. Mtueleze nyinyi mnatufuata kutokea upande gani, ama nyinyi ni mashabiki kutokea upande gani. Kwa muda huyu tuma ujumbe wako mara moja, tutasoma ujumbe wako moja kwa moja. Na tunasalimu mashabiki wengine kutokea upande wa nchini Ulaya, Amerika, Canada, Australia, Norvege na katika masehemu zingine. Kumbuka hii ni Media Bukavu TV nila kuwaletea habari zenye uhakika katika muda wetu wa habari haya. Hacha tufungue kurasa zetu mara moja, tuwapeleke katika uwanja wenye mgogoro katika sehemu yenye mapigano kwa sasa. Niliueleza katika ulayani kwa sasa hili niwapeleke katika milima ya Minembwe. Niliueleza vita ilikuwa jana tarehe 20, jana tarehe 17, 18. Vita ilikuwa kali zaidi kuanza tarehe 17 mpaka tarehe 18 katika eneo naitwa Nyaruhinga na kuelekea katika eneo inaitwa kijiji cha Mukoko. Mapigano haya yalikuwa tangu tarehe 17, lakini katika muda huu mapigano amefikisha leo tarehe 19. Vita imeendelea kuwa hatari sana. Kumbuka katika maeneo haya wanajeshi wazalendo pamoja na jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wameendelea kukabiliana katika milima haya na katika maseta yote ya upande ya Haut Plateau katika seta hili. Lakini mashambulizi haya imeleta tete, imeleta hatari sana kwa sababu mapambano haya iwe upande la jeshi la M23 iwe upande la jeshi la serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hakuna wanaokubali kwa kuacha vita. Wote wameendelea kukabiliana na jeshi na kukabiliana mara kwa moja, wote wanakabiliana, wataki kuacha eneo ya Nyaruhinga na kuacha kijiji cha Mukoko. Katika seta hili, kumbuka ni sehemu muhimu zaidi katika harakati ya M23, wakiendelea kuavance wakipambana. Kwa sasa wamekataa kuondoka, lakini FARDC nao inawatandika pamoja na wazalendo wako wanawatandika vibaya zaidi katika vita hii. Tukubali, kwa sababu hata tukizungumza M23 inaendelea kushinda, lakini wazalendo nao wanawatandika mno zaidi, kwa sababu wazalendo hawakatai, kwa sababu wazalendo wamelapa, kwa sababu kumbuka wazalendo ni watoto wa nchi. Lakini shida moja tunakuja kuzungumzia katika muda huyu, nakuja kupeleka mara moja viongozi vya wazalendo kwa sasa vimeanza kulia. Viongozi vya chama vya wazalendo vinalia zaidi kwa kuomba serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa sasa hivi inabidi wawaamini, kwa sababu mahali wanapambana nao karibu miaka 2 wako na wakabiliana wasi wa M23. Kuna kamanda mmoja, kiongozi mmoja alizungumza maneno mengi yenye mzito, na katika maneno haya alizungumza kabla nianze kuyazungumza mimi. Hacha tumsikilize kwanza ili nikuje kuchambua ili habari yenye alikuwa akizungumzia hapa. Inaweza kuwa vema zaidi tuendelee kuzungumza maneno, but tayari tuko na mahali tunaanzia taarifa ili.
Ni kwamba ninayo huzuni kubwa kwa roho yangu na ni kilio pia kuona ukiwa mzalendo wa kweli ambayo unajitolea kupigania mwingine, unakuwa na decision juu ya budongo yako, hawatakupenda, hawatakujali. Sasa eske rais wetu sisi wazalendo, kazi yetu ilishaisha? Na kama kazi yetu ilishaisha, jeshi la taifa liko. Kama tutaendelea kukuwa ba reserviste arme pour la défense, baturecrute mule mreserve arme na tunabakia mule, na kama tatuingiza mu FARDC, batuforme tuingie mu FARDC. Tuko na huzuni kusikia ase mzalendo fulani alifungwa, jenerali fulani hana amani, jenerali fulani anawindwa, jenerali fulani anawindwa. Eske kweli?
Mtu mwenye alijitolea juu ya kupigania udongo yake, juu ya kukufia udongo bila salaire. Tukakatala rushwa za adui, adui alitunégocier tuingie mwadui, tukakatala kuingia mwadui.
Na tukisalia
Watu wangu, hapa ndio tunakuja kuchambua ya maneno. Sijui kama unasikiliza haya, sijui kama mnayosikiliza vizuri zaidi. Huyu ni kamanda umoja wa wazalendo kutokea upande wa Haut Plateau hapa juu milimani. Amezungumza haya maneno kusema hivi: kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imekuwa kama vile imewatupia, imewatupa. Kwa sababu haya maneno kuyazungumza, anazungumza kusema nini? Kwa sababu wameomba financement, wameomba vyombo vya vita, wameomba chakula, wameomba hata mshahara, serikali iliwaima. Kuna wale walipata, lakini kuna wengine hawajapata. Na amezungumza kwa sasa serikali iliona muhimu wao mwaka wa 2025, lakini katika muda huyu wanajeshi wazalendo wanatupiwa nyuma. Na amezungumza kusema nini? Kama serikali ya Kongo, ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, imeangalia vizuri ikatambua kama wazalendo tena hawana thamani, wazalendo tena hawana muhimu kwenye vita hili, inabidi wafanye nini? Wawarécupérer, wawarejeshe katika chama cha FARDC ama wawapeleke wawe réserve, lakini wawe ndani ya kiserikali, ama wawachukui wawapeleke ndani ya centre de formation watrainiwe kama wanajeshi, ili wapelekewe kwenye maunités, wapeleke kwenye mabataillons kama wanajeshi wengine. Kwa sababu amezungumza haya maneno na kusema hivi, kuna viongozi wa kizalendo kwa sasa wanaanza kutafutwa na serikali. Kuna wale tayari wanaanza kushikwa na serikali, wanapelekwa ndani tayari, na walikuwa ni wanajeshi walikuwa wanaungana na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa kukabiliana na waasi wa M23. Na amezungumza kusema hivi, waasi wa M23 waliwanégocier wakuje wafanye kazi pamoja, wakakataa, wakasema hawawezi kufanya nini, kusaliti nchi. Lakini kwa sasa wamejipata katika mahali upo kwa sasa, iwe serikali ya Kongo hawawataki, iwe wanajeshi wa M23 hawataki. Wanajiuliza kwa sasa kati upande wao watabaki wapi? Itabidi waende porini waanze tena mashambulizi ya ujambazi, ama katika mambo yao itakuwa vipi? Kwa sababu kwa maneno huyu kamanda amezungumza hapa, kuna maneno makali yenye mzito kwa wale wana akili, kwa wale tayari wanajua kufafanua maneno na kuna wale wanaojua kile kitu kauli mtu anayozungumza. Huyu kamanda amezungumza maneno haya kwa sema, kwa sababu unakumbuka wazalendo wamepigana zaidi kabisa, wamepambana kabisa, wameungana na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na haya kumbuka niliyazungumza mbele hatua, nakumbuka mwaka wa 2025 mwezi wa tatu, ilikuwa ni mwezi wa saba, hatua wazalendo walikwisha pewa mafinancement masilaha. Hatua walienda kwenye vita kwanza walikuwa hawana financement, mara moja serikali si iliona wanapambana, vijana wanapambana vizuri, serikali ikawapatia bunduki waende kwenye vita. Lakini nilizungumza haya maneno kwenye televizio, nikasema hivi kwenye kipindi ingine, nikazungumza kusema kwa sasa serikali ya Kongo imepatia encouragement avec les wazalendo, mais il y a un jour le gouvernement vous avez laissé les militaires wazalendo. Vous ne devez pas collaborer avec les wazalendo. Écoute, wazalendo, nous sommes tu fais entendre moi. Nani wazalendo, nous sommes des rebelles. Si vous n'entendez moi, sijui kama unanisikiliza vizuri. Wazalendo walikuwa rebelles, walikuwa maimai, walikuwa porini. Hatua vita ilianza, serikali ikawaomba waungane kwa kweli, lakini serikali haiseme kama wazalendo vyenye wale majenerali walikuwa wameandikiwa makosa zao, useme kwa sasa eti juu waliungana na FARDC mara moja wazalendo hayo makosa wayasamee. Bongo, haiwezekane, kwa sababu hakuna mahali mulisigner wazalendo, hakuna mahali mulisigner nyinyi viongozi wa wazalendo, hakuna mahali mulisigner na gouvernement, kwa sababu mkijiunga na gouvernement hizi makosa zenye mlikuwa mkifanya za kuoa watu, mlikuwa ma 2013, 2014, 2015, 2017, 2018 mpaka 2019, muko naua watu, yani ile makosa ama ile mnashambulia serikali, atizo makosa hawa generali walisamewa. Hapana, niliueleza hiyo kitu nikawaambia kwa sasa serikali iko na nyinyi kwa mikono hivi, serikali iko na nyinyi kwa mikono hivi, nitawakamata sasa vizuri, kwa sababu wale majenerali wote walikuwa wanajificha.
Mara moja wote walijitoa wakaanza kujionyesha kwenye mabarabara, mimi ndio kamanda fulani, mimi ndio general fulani, mimi ndio fulani, mimi nilifanya miradi, mimi nilifanyaga kitu fulani. FARDC nawapiga mikono hivi. Gouvernement mjue leta sio mchezo. Gouvernement napiga mikono, nyinyi mko wazuri, lakini haimaanishe kama hiyo document yenyu, dossier zenyu zilivutika, ziko hapa. Sijui kama mnakumbuka, kuna kamanda alizungumza Uvira kusema hata kama unaweza kuwa ukifanya chochote, tunakuangalia, serikali inakuangalia, lakini siku itahitaji wewe itakurudilie kuchukue, hata kama ulifanya. Nazungumza haya maneno kwa sababu serikali inaangalia. Ndio maana unasikia wazalendo viongozi wa moja hamuwasikii. Sijui kama unaelewa vizuri. Kuna viongozi kwa sasa, hii niliwaambia, kuna viongozi kwa sasa nyinyi mnawasikia kwa maneno, lakini wako wamepelekwa jela tayari. Mnajua kwa sababu gani serikali imefunga financement? Financement ilizifunga tangu kwa sababu waliona kwanza, walipata ile occasion kuona ile atomu serikali wazalendo walikuwa wanatumia bunduki vibaya, mamasasi vibaya. Hapo hapo ndio financement ikaanza kupunguka. Sasa na hili FARDC sasa wazalendo na FARDC walikuwa wanataka wao kwanza korabora sana. Sasa wale viongozi wale wa King Konke, wale wa generale, wale wabaya walikuwa na ua nini vitu, wale walikuwa na madossier makesi kotini, wale wote mara moja FARDC anze kuogota. Ndio hiyo nawaambia kwa sasa mpaka viongozi wazalendo wenyewe kwa saizi hapa wanaanza kujiuliza tutaenda wapi? Serikali kama saizi inatuima vyombo kwa sasa hivi tutakimbilia wapi? Tukaenda kwa M23 tena na tuliwatusi na tulinani, tutapigwa vibaya huko. Unaona hivyo? Sasa na wazalendo hawa wanaanza hili ndio jambo serikali inaangalia kitu na utaratibu. Inaangalia kitu na utaratibu. Kama ulipewa silaha na FARDC na hii bunduki umeitupa, umeiuza, umepatia marebere, kumbuka siku itakuchukua itakuuliza bunduki alikupea iko wapi. Nyinyi wote mliandikwa majina kwa sababu watu wengi mnafanya hivi, lakini kwa sababu kuna wengine alisema hivi. Kumbuka media, sisi media tunazungumza maneno, tunawaambia ukweli kwenye yupo na watu wajitambue na wajielewe. Kumbuka nakutakia heri njema, tuje kupatana kwa habari zetu kama kawaida tu. Kwa sasa Media Bukavu TV kwa sababu yenyu, na muendelee kusubscribe, like, comment ili ujumbe zetu muendelee kuzipokea za kila mara. Bye bye.